Katika kuumizwa, tunaumizwa katika mazingira tofauti tofauti. Mazingira yanayoumizwa mimi na mazingira yanayoumizwa anayokwazwa Musa ni tofauti, lakini pia tunatofautiana kwenye uwezo wa kustahimili. Tunasema tumeumbwa na emotional stability tofauti, tuna uwezo tofauti wa kukabiliana. Kuna kitu kingine ambacho mimi naweza nishindwe kukibeba, lakini mwenzangu Dahu akaweza kukibeba. Lakini tatu, inauma sana na mara nyingi inasumbua moyo zaidi pale ambapo anakuumiza na kukukwaza ni ndugu yako wa karibu, ni mzazi wako, ni mume wako, ni mke wako. Mtu anapokuwa mbali kidogo, at least nakuta si issue nzito sana. Sasa baadhi ya mambo ambayo unaweza ukayafanya ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, unatakiwa kujitrain, kujiwezesha kufahamu na kukumbuka kabisa kwamba hiyo hali huwa haidumu, itapita. Mtu mmoja akasema, jifunze kujiambia hili nalo litapita. Kama hautoweza kujifundisha kujiambia kwa sauti za ndani, kwa sauti ya kwako wewe mwenyewe, ukijiambia, tunaita positive affirmations, unajiambia wewe sentensi hizo kwamba hili nalo litapita, sintodumu katika kutengwa, katika kuchukiwa, haya maumivu iko siku yatapita. Hiyo itakusaidia kukujengea tunaita positivity, na picha yako ya kutazama tatizo itabadilika. Lakini jambo la pili, tunakushauri tafuta mtu anayejali uongee naye. Hapo ndipo kuna umuhimu wa wewe kuwa na mtu, usijifiche ukakaa mwenyewe tu. Tafuta mtu uongee naye. Tumeumbwa na Mungu kwamba tunapoongea au kuzungumza, midomo yetu inavyotoa kitu tunapona ndani. Usikae nalo kama siri, tafuta mtu share naye. Ukikosa kabisa, tafuta washauri. Tupo washauri wa saikolojia, wataalamu wako wengi, tafuta watu ongea nao. Jambo la tatu, wewe ni binadamu, najiruhusu kuwa binadamu. Kubali maumivu, usisite kukiri kwamba unaumia, usisite kuonyesha wazi kwamba unaumia. Wengine wanafukia maumivu, wanajifanya kama hasikii vile, anajifanya kama hajaumia. Wewe ni mwanadamu, na kubali kwamba wewe ni mwanadamu, na ruhusu wewe ubaki kuwa mwanadamu, kwamba uchungu ni lazima uwepo, na kubali kabisa kwamba vipindi vya maumivu na uchungu wa moyo vitapita, na mara nyingine vitakuwa mauchungu makali katika hali ambayo unahisi kama unaumwa. Jambo la nne, kwa wale wenye imani, kama una imani hili halikuhusu, lakini kwa wale wenye imani unashauriwa, peleka moyo wako kwa yule ambaye unamwamini ni Mungu. Kwa imani yako mwambie, nimepata shida katika eneo hili, na huwa anasikia, na utaona. Tumeshauri watu wengi wamesema baada ya kuona sina option, sina mtu wa kumwambia, nikaamua tu nisali, nikaona unafuu. Peleka moyo wako kwa yule ambaye unafikiri anaishikilia imani yako. Jambo la tano, jipe muda wa kupona. Jipe muda wa kupona. Waingereza wanasema time heals. Jipe muda wa kupona. Na wakati unajipa huu muda wa kupona, ni kushauri usikae ukifanya deliberately, kwa kumaanisha unakaa tu unakumbuka, unavusha, unavuta ile maumivu ya zamani na maumivu ya machungu unayaleta karibu. Hapana, usifanye hivyo. Jipe muda wa uponyaji. Na sita, hakikisha katika kila ulilolipitia lililokuumiza unapata kitu cha kujifunza. Ukishindwa kupata kitu cha kujifunza, hata kama umeumizwa kwa kiasi gani, utatoka na manunguniko, utatoka na kiu ya kulipiza kisasi, lakini utakuwa haujapata kitu ambacho unaweza ukamsaidia mtu kesho. Kumbuka, mara nyingine Mungu anaturuhusu kupitia katika baadhi ya vitu au experiences, ili kesho na kesho kutwa na wewe uwe mwalimu wa mwingine ambaye atapitia hapo. You never know. Kesho na kesho kutwa unaweza kuwa mwalimu wa mtoto wako, ukamwambia na mimi niliwahi kupitia hapa, mimi baba yako, mimi mama yako niliwahi kuachwa, niliwahi kuumizwa. Lakini kama hutopata somo katika hilo, itakusumbua sana. Jambo la saba, kama kuna kitu cha kusamehe, ni kushauri mtu wangu, samehe. Wiki iliyopita tulizungumza kuhusu mambo ya kusamehe. Kama unahisi katika eneo lilokwazwa, uliloumizwa, ulilochomwa moyo, unaloumia na kunungunika kila unapokumbuka, kama unafikiri kuna kitu cha kusamehe, samehe. Na ukisamehe, forget, yani release, kiondoe hicho kitu moyoni mwako. Na jambo la nane na la mwisho, tafuta kitu cha kushukuru au tafuta kitu cha kuwa positive. Siamini kabisa kwamba pamoja na kwamba hicho kitu au hilo lilokuumiza ni baya sana na unafikiri hakuna mtu amewahi kuumia kama wewe, lakini sidhani kwamba vitu vyote ni negative. Hebu tafuta kitu kimoja cha kushukuru. Kwa mfano, umeachwa na unaumia sana, kwa nini usifikiri kwamba Mungu amekupa nafasi nyingine ya kujirekebisha au ya kukagua vizuri, ya kuweza kupata uchaguzi mzuri na kupata mtu mwingine? Kwa mfano, umeachwa na huyu mtu amekwenda kwenye ndoa au kaoa au kaolewa na mtu mwingine, kwa nini usidhani ya kwamba Mungu pia amekuepusha Na mengi, nani ana garantii kwamba ungekaa naye miaka 100, miaka yote? Na wako wengi ambao waliachwa na mtu baadaye akaona ameenda kuoa au kuolewa na ndoa ikavunjika au matatizo mengine yakatokea. Kwa nini usishukuru kwamba yamkini Mungu amekuspea kwa jambo jema? Kwa sababu wote tunaamini Mungu ana mpango mzuri na kila mmoja. Kwa sababu kama haikupangwa, basi shukuru Mungu kwamba amekuondoa kwenye kitu kimoja, yuko tayari kukuingiza kwenye kitu kingine. Kwa nini usishukuru kwamba uko hai, wewe ni mzima, bado una elimu yako na kazi yako? Tafuta kitu hata kama ni kidogo cha kushukuru. Mambo haya yote yatakusaidia kukupa mtazamo mzuri katika mambo yaliyokufanya ukaumia. Mwisho kabisa ni kushauri, hakuna mtu yoyote mwenye mchango wa zaidi katika kukusaidia wewe kutoka na kupona katika ulivyoumia na kuvunjika moyo. Mtu huyo ni wewe peke yake, hakuna mtu mwingine. Mimi
It's TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like, and comment.